Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ikiwa waumini wa dini ya Kiislamu wamemaliza mfungo wa MweziMtukufu wa Ramadhani na kusherekea SikukuuYaIdd Mubaraka, baadhi ya wananchi na wafanyabiashara wilayani Handeni mkoani Tanga wamesema hali ya kiuchumi ni mbaya kwao. Wakizungumza na MCL Digital Juni 4, wamesema kuwa wananchi wengi wa Handeni wanategemea kilimo kama kitega uchumi chao ili kupata pesa, ila safari hii mvua zimechelewa kunyesha, hivyo wamekosa mavuno huku pesa nayo ikipotea na kusababisha sikukuu kuwa ngumu kwao.
Uchumi ndio umebana sana wananchi wa Handeni, umetubana sana kwa sababu huwa tunategemea sana kilimo, na upande wa kilimo safari hii tumepanda mahindi kweli, ila mvua zimechelewa kunyesha. Mpaka sasa hivi wananchi wana mahindi ambayo yanaanza kubeba watoto. Kwa maana hiyo kiuchumi na kwa upande wa sikukuu kwenye kiuchumi haiko vizuri sana, kwa sababu hata wafanyabiashara wanategemea sisi wakulima.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, tumeweza kufika sikukuu ya Idi nzuri, tunashukuru tumepokea vizuri. Changamoto hazikosekani, bei ya nguo imeongezeka lakini sio sana, lakini pia masuala ya futari yalikuwa tu ni kawaida, bei hazikupanda kivile.
Tupanda labda majimbi pamoja na tambi hizi za dukani. Ukizingatia sisi tunategemea sana kilimo. Sasa hujakuta hata kwa mfano huku madukani nguo hazijapanda bei, lakini sasa uwezo wa kwenda kununua inakuwa shida kwa sababu upande wa mazao yameyumba. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mfungo salama, tunasema alhamdulillah.
Kwa upande wa wafanyabiashara nao wamesema wateja katika maduka yao wamepungua, huku wale waliochukua mzigo mkubwa kujikuta mauzo yakipungua katika maduka ya nguo na chakula kama wanavyofafanua.
Kuhusu biashara kwa mwaka huu imekuwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya mno, ambacho ni kiasi hakijawahi kutokea tangu nimeianza biashara. Ndio mara ya kwanza kuona hali inakuwa mbaya hivi. Hali ya uchumi kwa kweli imekuwa mbaya, tunafikiri na imechangia sijui na kilimo, mazao bado, na wafanyabiashara wetu au wateja wetu tunaowategemea ni wakulima.
Kusema ukweli, katika biashara kuanzia mwezi wa Ramadhani ulivyoanza mpaka kufikia hivi sasa, biashara imekuwa ngumu zaidi na zaidi, tena imeshuka hata mara mbili yani nilivyokuwa nategemea, kwa sababu watu wengi wa huku ni wakulima, wanategemea kilimo, lakini sasa unakuta kilimo pia bado hakijakubali mpaka sasa hivi, na mahindi nayo ni shida. Kwa hiyo inakuwa ni tabu pia, ni kwenye swala la hela zinakuwa hazipatikani, watu ni wachache wanaokuja dukani. Kwa hiyo unakuta tunapambana na hali kama hizo. Yaani changamoto kubwa sana tunaipata katika hii biashara.
Waumini wa dini ya Kiislamu wamemaliza mfungo wa MweziMtukufu wa Ramadhani kwa kufunga siku 30, ambapo ni moja kati ya nguzo tano za dini hiyo. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.